Hello everyone, karibuni kwenye Linah's Yummy. Leo nitawaelekeza jinsi ya kupika biriani ya nyama ya mbuzi. Hivyo ni vitunguu vyangu, size yake ni kilo 1. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka vitakapokuwa golden brown, na vitunguu hivi vitawekwa katika sauce ya birihani. Vitunguu hivi ni kilo 1 kwa sababu nyama ninayoenda kupikia pia ni kilo 1. Kwa hiyo nitaendelea kuvikaanga mpaka vitakapokuwa golden brown. Hakikisha vitunguu visiungue. Vikiungua vitunguu, sauce itakuwa chungu, haitakuwa na ladha ambayo inatakikana. Hii ni nyama ya mbuzi, nimeichemsha, nimeweka viungo, nimeweka vitunguu saumu na tangawizi ili kutoa ile harufu ya shombo ya mbuzi. Vitunguu nitaendelea kuvigeuza mara kwa mara ili viive vyote kwa pamoja. Kama unavyoona hapo, vimeshakuwa vya golden brown. Nitavitoa na nitaviweka kwenye chujio yangu vipate kuchuja mafuta ili visiwe na mafuta mengi. Nitaendelea kuvitoa jikoni. Kisha baada ya hapo nitaenda kukaanga viazi. Viazi sio lazima viive sana, unaweza ukavikaanga kidogo alafu vikaivia kwenye mchuzi, au ukiamua pia unaweza ukavipika mpaka vikaiva alafu ukaweka kwenye hatua ya mwisho kabisa. Mchuzi pale unapokuwa umeshaiva ndio utaviweka kwa juu, kama umeshavikaanga hadi vimeiva. Ila pia unaweza ukavikaanga kwa muda mfupi alafu ukaviweka kati mchuzi wako unaanza kupika mwanzoni. Kwa hiyo ni choice yako kuviweka mwishoni, na ukiweka mwishoni inatakiwa viwe vimeiva kabisa. Kwa hiyo nitaendelea kuvikaanga vitunguu vyangu kama mnavyoona hapo. Biriani kwa kweli ni tamu sana na wala haichukui muda mwingi kuiandaa. Sasa hapo nimeweka viungo tofauti tofauti. Wakati naweka kamera ilikuwa off. Hapo nimeweka biriani masala vijiko viwili vikubwa. Viazi vyangu sikuvipika sana, nimeweka wakati huu. Nimeweka nyanya 4, nimeweka nyanya ya packet, hiyo ndio biriani masala. Hivi ni viungo vya mchanganyiko wa biriani, na hiyo ni bay leaves, pia na majani ya bay leaves yananukia sana. Hii ni curry powder na yenyewe nimeweka kijiko kimoja. Haya ni maziwa ya mtindi nimeweka mwishoni. Ukiweka mwanzoni kabla sosi haijaiva itaungua, kwa hiyo unaweka mwishoni. Hii nimeweka nyanya ya packet pia mwishoni kwa sababu ukiweka mwanzoni kabla mchuzi haujaiva inang'ang'ania. Pia nikaweka na food color kidogo ili kuleta rangi kwenye mchuzi. Wali wangu nimeweka kwenye rice cooker kwa sababu nimechelewa kupika, kwa hiyo nimeamua kuupika kwenye rice cooker moja kwa moja, ila unaweza ukapikia kwenye mkaa. Biriani hii ya sotojo nitaendelea kulikoroga, hutakiwi kuliachia, linaungua. Pia upikie sufuria nzito ili isiungue.
Nimebakisha vitunguu kiasi, nitaenda kuviweka kwenye wali mwishoni. Hayo ni maziwa mtindi, naweka kidogo kidogo. Nitaweka paketi nzima kwa nyama kilo 1. Nyama yangu ni kilo 1. Hiyo ni bay leaf, inaleta harufu nzuri kwenye sauce yako ya biriani. Nitaweka pia ndimu, nimeweka ndimu tatu ili kuleta uchachu kidogo kwenye biriani yangu. Pia niliweka na mafuta kiasi, sipendi mafuta mengi, ila wengine wanaweka mafuta mengi. Mimi napendelea mafuta kiasi na chumvi. Viungo vyote vya biriani nimeviweka humu. Hakikisha moto wako unakuwa kiasi, usiwe mkali, maana biriani hii sosi ya biriani inapenda kushika chini. Wali wangu niliuosha kama kawaida. Wali wangu ni kilo 1.5. Kwa hiyo nimeweka vikombe vitatu na maji nimeweka vikombe 5. Maji yanatakiwa yazidi mchele ukipikia rice cooker, kwa sababu mchele wa biriani ni mgumu kidogo. Kwa hiyo hapo naugeuza, uko tayari, bado tu haujakauka. Naendelea kuugeuza na nitaweka rangi. Nimeweka rangi nyekundu na ya njano. Nimeweka na vile vitunguu vyangu nilivyovikaanga mwanzoni kwa juu, vinasaidia kuleta harufu nzuri kwenye wali. Nitashusha kwenye warm ili wali wangu uendelee kukauka. Viungo vya mchuzi. Sasa naugeuza wali wangu na nimeona nitumie mwiko, maana kile kimwiko cha hii rice cooker ni kadogo sana, wali wangu ni mwingi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Bye.